Momo, unakumbuka mmoja kati ya viongozi wa bodi ya ligi asubuhi mapema alizungumza kwamba mechi itakuwepo na
Mechi ipo. Ndio.
wakawa wametoa taarifa pengine mpaka kufika muda fulani hivi wa mchana taarifa ilikuwa haijatoka, inakuja kutoka saa 8.
Bwana, watupe pointi zetu bwana, ndio. Tupewe.
Ni kitu ambacho ukiangalia hata katika ufanisi na kanuni zetu hazipo. Kwa hiyo kanuni zilizopo sisi tunafuata kile ambacho tumekiamini na kanuni, kulingana na kanuni zilizopo tunasimamia pia.
Mchezo zaidi na hapa tunazungumzia kiufundi zaidi. Mohamed Issa Momo, let's go.
Bwana, kama kawaida ni benchi la ufundi ndani ya Amka Tofauti kama kawaida saa 2:40 mpaka pale majira ya saa 3 kamili za usiku, na kubwa zaidi ni kujuzana taarifa mbalimbali zile ambazo zimeshika kasi viwanjani hasa asubuhi hii ya leo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya rais wa TFF Wallace Karia, kile ambacho alikizungumza siku chache zilizopita wakati akitokea nafikiri Morocco kule ambako alikwenda kwa ajili ya kufanya maendeleo ya mpira hasa wa soka barani Afrika, na yeye akawa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hiyo nafasi ya kuwa katika uongozi wa juu wa mpira barani Afrika. Lakini kwa taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa mitandao ya kijamii, kinachozungumzwa hivi sasa na wanamichezo walio wengi, wapenda michezo, mashabiki wa soka mbalimbali, ni kuhusiana na kauli ambayo alizungumza Wallace Karia. Lakini kwa hapa Dodoma, wazee wa Yanga wa Dodoma wao wanasema wana jambo lao, na moja kwa moja kwenye line tuko na Kashaija ambao ni miongoni mwa wazee wa Yanga wa hapa Dodoma.
Wa Dodoma
Sasa sisi tunaruka naye hewani kujua tuko nao hewani kujua pengine nini hasa ambacho wamekilenga wazee hao wa Yanga baadaye kwenye huo mkutano wao wanakuja kujadili nini na nini.
Yeye ni mwandaaji.
Kashaija, kama unatusikia vizuri.
Nakupata Momo, unataka kuninyima ugali duniani wewe unapataka. Mimi sio mzee.
Eti
Kwani uzee unaanzia miaka mingapi?
Mzee nakwambia wewe, hata wazee wenyewe wanakataa uzee sasa hivi. Unataka unizeesha haraka haraka.
Basi sawa. Zipo taarifa ambazo zinazungumza wazee wa Yanga kwa mujibu wa wazee wa Yanga mkoani Dodoma, majira ya saa 7 mna jambo lenu, pengine ni nini hasa ambacho mnaenda kukijadili?
Ndio. Kwa taarifa zilizopo ndio, kwanza ni kubaliana na hilo kwamba wazee leo wana jambo lao, na hii yote ni kwa mustakabali mzima juu kile ambacho kinaendelea, mwenendo wa klabu yao na yale maamuzi ambayo yametolewa na bodi ya ligi, na kama ambavyo tunafahamu ni upepo ambao upo mpaka sasa baada ya dabi kuahirishwa, baada ya kutangazwa kwamba pengine itapangiwa tarehe nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho of course inaonekana upande wa Yanga ni kwamba kimewaathiri sana, ni kama wamepata maumivu makubwa sana kuhusiana na hilo, na kwa sababu wao ndio walikuwa ni wenyeji, kwa wakaweka mkakati maalum.
Ndio.
Kwanza, kama ambavyo tunafahamu kwamba ilitumwa barua rasmi ya kukatalia mchezo pindi ambapo utapangwa tarehe nyingine kwamba hawatoshiriki. Ndio maamuzi ya klabu, maamuzi ya viongozi wetu, ni maamuzi ya wanachama, ni maamuzi ya mashabiki, na kweli sisi tulikubaliana nalo. Na sisi kama ambavyo nakumbuka, sisi tulikuwa kwanza kushinikiza hili kwamba pengine wasije wakakubali na kweli wakasikiliza. Kwa hiyo wazee wa Dodoma
Ndio.
wana jambo lao pia leo saa 7 kamili mchana maeneo ya Faru Hotel karibu na Simba Hotel pale Area C.
Ndio.
Na si tu wazee pia bali na wanachama wote watakuwepo, kwa mashabiki, wanachama mkoa wa Dodoma wa Yanga wanaalikwa kuweza kushiriki. Lengo kubwa au ajenda kuu ni kuhusiana na mwenendo pia wa timu na mwenendo wa ligi kwa ujumla, ndio ajenda kuu, lakini pia na kuzungumzia tamko la klabu baada ya kutolewa na huu upepo ambao umepitia. Bahati nzuri imeanza vizuri ile kauli ya rais wa TFF wa Karia, pengine wanaweza kuigusia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Of course sijajua wanaenda kuzungumzia nini, lakini pia ni moja kati ya ajenda ambayo pia itakuja kugusiwa kuhusiana na kile ambacho amejiandaa kuizungumzia leo.
Okay, Kashaija.
Tunafahamu sakata lenu ni kama ziko pande tatu, bodi ya ligi wapo hapo, lakini Simba wako hapo kama wageni wenu, lakini nyinyi mlikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Pengine mpaka hivi sasa hicho ambacho mnakidai nyie kwa 100% mnaona kipo sahihi, kwa maana kuzitaka hizo alama tatu?
Kipo sahihi Momo, kama ambavyo unafahamu, sisi tunaangalia kanuni, japo kuna wengi wanazungumza, kila mmoja anazungumza upande wake. Na sisi uzuri wa wanachama na wapenzi wa Yanga pamoja na au nizungumzie kwa ujumla, Yanga ni moja kati ya klabu ambayo haiumbishi unavyotaka wewe, huwezi kuiumbisha unavyotaka mpaka pale ambapo itadai haki. Mwisho ukifika ikajulikana kwamba hii haki imeenda kwa upande huu, kama tumeridhia au tumekubaliana nayo basi tunakubali, lakini inakuwa ni ngumu sana kukubali kile ambacho watu wengine wanataka wafanye. Kwa hiyo sisi hatujakubaliana na hilo. Hiyo ieleweke kwamba sisi hatujakubali tu dai Tanzania nzima, kama sisi Dodoma hatujakubaliana na hilo. Ndio maana pia tukakubaliana na tamko letu, tamko la viongozi ambao wamelitoa hivi karibuni, na bado tunaona kwamba haki yetu hatujapewa hapa Tanzania, tuna uwezo pia kuitafuta sehemu nyingine ili tupate haki yetu, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo tu tumezingatia. Kanuni zimetumika vizuri na kanuni pia bahati nzuri za michezo ziko wazi. Ziko wazi kabisa kwa kile ambacho sisi tunakidai. Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta solution ya hili jambo mpaka itakapoeleweka.
Mnataka nini?
Kashaija, huwa kiutaratibu inafahamika namna ambavyo alama tatu za mezani na hayo magoli matatu yanaweza kupatikana ni mpaka taratibu za mchezo zitakapokuwa zimetimia, kwa maana ya wale waamuzi wawepo uwanjani, match commissioner na viongozi wengine mbalimbali wawepo uwanjani, viongozi wa shirikisho, lakini na timu ifanyiwe ukaguzi, kwa maana ya wachezaji wa Yanga wafanyiwe ukaguzi. Timu pinzani isipotokea waamuzi wanalazimika kusubiri mpaka takriban dakika 30, na mara baada ya hapo mwamuzi anaweza akaumaliza mchezo. Lakini taratibu zote hizo za kupata hizo alama tatu za mezani hazikutimia. Unafikiri inaweza ikawa rahisi kwa namna gani?
Umeniuliza ile swali, nikuulize labda pengine taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo ilitoka saa ngapi? Au ilitoka muda gani kabla ya mechi?
Ilitoka majira ya saa 8 za mchana siku ya Jumamosi.
Na mchezo utakiwa upigwe saa ngapi?
Ulipaswa kupigwa majira ya saa 1:15 siku ya Jumamosi.
Na kwa mujibu wa taratibu na kanuni za michezo, taarifa inatakiwa toke muda gani kabla ya mechi?
Wakati mwingine swala ambalo ni la dharura, kwa sababu bodi ya ligi ukiwasikiliza kwenye ile barua yao wenyewe wanadai wameiahirisha hiyo mechi kwa kuegemea kanuni ambayo imejikita sana kwenye dharura. Dharura mara nyingi huwa inavunja utaratibu.
Lakini Momo, unakumbuka mmoja kati ya viongozi wa bodi ya ligi asubuhi mapema alizungumza kwamba mechi itakuwepo na
Mechi ipo. Ndio.
wakawa wametoa taarifa pengine mpaka kufika muda fulani hivi wa mchana taarifa ilikuwa haijatoka, inakuja kutoka saa 8.
Bwana, watupe pointi zetu bwana, ndio. Tupewe.
Ni kitu ambacho ukiangalia hata katika ufanisi na kanuni zetu hazipo. Kwa hiyo kanuni zilizopo sisi tunafuata kile ambacho tumekiamini, na kanuni kulingana na kanuni zilizopo tunasimamia pia. Wakitaka kuleta kanuni zao na sisi tunaona kanuni zetu ambazo tumeziona kupitia hii bodi ya ligi. Kwani ni vitu ambavyo hata sitaki kwenda mbali Momo, lakini tunasimamia kile ambacho tunakiamini.
Baba mzee Mguto tu.
Tunaamini kwamba pengine tutadai haki yetu na hatimaye itapatikana.
Umemzungumzia mzee Mguto ambaye alizungumza majira ya saa 4 asubuhi baada ya kuulizwa alivyoulizwa kuhusiana na mchezo wa dabi upo ama haupo. Majibu yake yalikuwa ni kama ifuatavyo. Cha kwanza alichokijibu alisema mchezo uko kama kawaida, lakini baadaye tutakuwa na kikao cha dharura sisi kama watu wa bodi, kisha baada ya hapo kama mchezo utaendelea kuwepo tutawajuza, lakini kama kutakuwa na mabadiliko tutawajuza pia, lakini kwa hivi sasa hali ilivyo mchezo bado upo. Ulidhani yeye angejibu nini na hali ya kuwa kikao kilikuwa bado hakijafanyika?
Swala la kujibu kwake mpaka hapo majibu aliyoyatoa kwa maana vile yashapokelewa na Watanzania waliamini kwamba pengine kile ambacho amekizungumza kinakwenda kutokea, na ndio maana hata waliosafiri kutoka mikoani baada ya kusikia hizo kauli waliendelea na safari wakiamini mechi itapigwa, ipo.
Ipo.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Bahati mbaya wanafika na mimi ni miongoni mwa watu ambao hiyo taarifa ilinikuta Dar es Salaam, tayari imekwisha fika. Baada ya kuona taarifa ya Simba ilikuwa ni saa 8 imetufikia, tumeshafika, tuko Morogoro, tukazidi kusonga mbele tukiamini kwamba basi ni hivyo, kwa sababu imetolewa upande wa kwanza, lakini tusikilize bodi ya ligi Mpaka asubuhi tunafika saa 3 saa 4, taarifa tunaamini kwamba pengine itakuwepo ya mchezo kupigwa. Inafika saa 8 na kuja kutolewa taarifa hiyo. Kwa ujumla ilisikitisha sana. Kwa hiyo katika hiyo kauli ilipotolewa na huyo kiongozi, niamini hata imetoka miongoni mwa imetoka kwa niaba pia ya bodi ya ligi. Kwa hiyo uweze kukuta kiongozi anaongea tu bila tu kuwa na utaratibu maalum wa bodi, na ndio maana pia watu wakaamini. Oh, nikwambia Momo, pengine katika haya mambo bwana, mimi sikizungumzia sana katika hili.
Ndio.
Na pia hata viongozi wangu wamekwisha zungumza na wazee wanaenda kuzungumza mengi yatakuwa hapo Faro Hotel wazee watakapofunguka, na mwenyekiti wangu atakuwepo ambaye pia ni mratibu wa matawi mkoa wa Dodoma, atazungumza mengi zaidi na zaidi. Mimi ni miongoni tu mwa sehemu ya viongozi wa Dodoma, lakini si nafasi yangu sana kufunguka mengi kuhusiana na hili hapa.
Sawa, Kashaija. Nigeni nimalizane naye. Mimi nataka nimalizane na wewe mwanangu, maana wewe ndio mwananchi mwenzangu, najua labda tutaongea. Sasa hivi tuzungumze kishabiki baada ya Momo.